Sasa tumesema tukuje hapa tushirikiane, tusikie maoni ya wananchi. Shida gani ambaye watu ya West Pokot wako nayo? Watu ya West Pokot tukiwa Nairobi hatuoni West Pokot. Wamechagua serikali mwaka 10 sasa, lakini ni kama wako na hawapo. Ukitafuta wao ndani ya hii serikali ni kama panya ambaye iko kwa nyumba. Mara unaona iko jikoni, mara unaona iko bedroom, mara unaona iko sitting room, hujui amekaa wapi. Sasa baba anataka kujua West Pokot kwa serikali yake watakaa wapi. Umesikia hiyo? Sio kama ile ingine ambaye mnachinja nyama, jirani anashiba, mwenye nyumba anashiba, jirani iko na njaa. Watu ya hapa karibu, waziri iko karibu 6, sijui PS 10, na West Pokot iko na njaa. Sisi hatuwezi kubali hiyo. Mimi naona sitaki kuingilia watu hapa leo, lakini unajua mimi mdomo yangu pia imezoea kuingilia wale wanasumbua sisi. Wale ambaye wanasumbua baba, ambaye hawana maono, ambaye hawana mawazo, wamepewa kazi ndogo ya kusaidia rais. Hiyo kazi imeshindikana. Watu wanatumia pesa ya wananchi, wanatumia pesa ya serikali, wanatumia pesa ya taxpayers, badala ya kufanyia watu serikali wa Kenya kazi, kazi yao ni kucampaign 24 hours. Kucampaign siku 7 ya wiki, siku 30 ya mwezi na siku 364 ya mwaka ni kucampaign. Saa ngapi wanafanyia wananchi kazi? Na wako ofisini. Na wewe kama umeahidi mwaka 8 uliopita utasaidia West Pokot na wananchi ya Kenya kwa ujumla, saa hii ni ahadi gani hii unatoa tena? Mtu ambaye ako kwa ofisi hafai kutoa ahadi. Mwenye anafaa atoe ahadi ni mtu ambaye ako nje ya ofisi kama baba. Wewe unatoa ahadi juu ya ahadi. Ulitoa ahadi ukapewa ofisi. Tena unatoa ahadi juu ya ahadi, na ile ahadi ya zamani hujatimiza. Mwenye inafaa atoe ahadi ni nani? Baba akisema kila jamii ambaye hawajiwezi atawasaidia, hiyo ni ahadi ya ukweli, kwa sababu akiingia kwa ofisi atatimiza. Wewe saa hii umepewa miaka 9 ya kusaidia watu wa Pokot. Unakuja hapa bado unatoa tu ahadi. Na je, wakati hii yote ulikuwa kwa ofisi? Kama hii ofisi ndogo ya naibu imekushinda, tukikupatia hii ya juu utaweza? Mimi sipendi watu ambaye wanatafuta uongozi kwa njia ya hongo. Unaenda unapeana hapa milioni 1 haifiki. Wamama Monica pale milioni 2 haifiki. Mama mzee pale milioni 3 haifiki. Wewe unataka kuchaguliwa kwa juu ya hongo, kwa kuhonga wananchi ya Kenya. Je, ukiingia si utasema niliwaonga, hakuna kitu nitawafanyia? Ya mwisho, kwa sababu sisi napenda watu ya Bome, watu ya West Pokot na Pokot kwa ujumla. Mkienda kwa sherehe hizi chunga, muvae helmet. Muvae hii chuma inaitwa helmet kwa kichwa, kwa sababu nimeona kwa TV mimi nahuzunika. Watu wanabeba chuma ndani ya watu wheelbarrow. Siku moja itakuja angukia mtu kwa kichwa, watu watakufa. Mama mzee anawekwa juu ya wheelbarrow, uliona juzi? Si mliona? Mama ya miaka 90 80 ako juu ya wheelbarrow, mama hajijui, hajui kitu gani ilete hapo, hajui ako kwa chombo gani. Wazee msiende kwa hiyo sherehe, kwa sababu hiyo chuma itakuja, hiyo wheelbarrow itakuja anguka kutoka juu, itavunja kichwa ya mtu siku karibu. Na serikali ichukue tahadhari, kwa sababu serikali ndio inafaa ilinde wananchi wa Kenya. Kwa hayo machache na mengi, wangapi wanasema baba, umekaribisha baba, tuonane kwa asanteni sana, Mungu awabariki, asante sana.